Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimshukie Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, tutakumbushana nukta moja. Nukta yenyewe, kuna jambo ambalo ukilifanya inakuwa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Nasai rahimahullah na maimamu wengine kwamba yeyote atakayesoma Ayatul Kursi baada ya kumaliza kuswali sala ya faradhi, hakuna kitachomziwia kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa umauti. Ayatul Kursi, ndugu zangu katika imani, ni aya ambayo ni tukufu, ni aya kubwa ndani ya Qur'ani. Hii Ayatul Kursi, ndugu zangu katika imani, inapatikana ndani ya Qur'ani katika Surati al-Baqara kwenye juzuu la kwanza aya ya 255. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii ndiyo Ayatul Kursi ambayo mwanadamu baada ya kumaliza kuswali sala ya faradhi, baada ya ile astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, ukaleta nyiradi nyingine ambazo zimepokelewa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha ukasoma Ayatul Kursi. Ukiendelea na hali kama hiyo na kifo kikakukuta baada ya swala ya faradhi unasoma Ayatul Kursi, ikawa ndiyo desturi yako, wewe huna kiziwizi katika kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii haina maana kwamba mwanadamu anafanya shirki, baada ya kufanya shirki na anaswali, baada ya sala anasoma Ayatul Kursi, kwamba itakuwa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, ni yule mwanadamu ambaye amejitenga mbali na ushirikina, amejiepusha na mambo ya bid'a, mambo ambayo ameyazua ndani ya dini, hakuyaeleza Allah subhanahu wa ta'ala wala hakuyafundisha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yeye alikuwa anafuata sheria ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na muongozo sahihi wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kisha akadumu, akawa analeta Ayatul Kursi baada ya sala ya faradhi, ikawa ndiyo desturi yake mpaka kifo kikamkuta katika hali kama hiyo. Huyu kutokana na maneno ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama itakuwa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, ndugu yangu Muislam, itakuwa ni hasara, ni msiba Muislam kutoijua Ayatul Kursi.
Wewe Muislamu, ndani ya kichwa chako umehifadhi majina ya wacheza mpira, ukajua mishahara yao, ukajua timu fulani imetolewa na timu nyingine, ukajua mchezaji fulani kanunuliwa na timu fulani, ukakosa kuhifadhi Ayatul Kursi ndani ya kichwa chako. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani, msiba mkubwa, wala haipendezi kwa Muislamu. Zama tulizo nazo wallahi ni zama za mwisho, zama za ajabu. Wallahi unakuta baadhi ya Waislamu wanajishughulisha na mambo ambayo hayawasaidii chochote katika hii dunia, bali wanapoteza muda. Na muda ni kitu ambacho ni cha thamani, kitu ambacho mwanadamu ataulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, baada ya watu kufufuliwa siku ya Kiyama, mwanadamu hatopiga hatua moja ya kwenda mbele wala kurejea nyuma, ila atapoulizwa maswali manne. Miongoni mwa maswali itakayoulizwa, an umrihi fima afnahu, umri wake, umri wako wewe binadamu namna gani ulivyoumaliza. Wallahi ni msiba mwanadamu, tena Muislamu, umri wako kuumalizia kwenye mambo ya mpira, kuumalizia kwenye mambo ambayo faida yake haipo katika hii dunia wala akhera. Ndugu zangu katika imani, Ayatul Kursi ni sababu miongoni mwa sababu za kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Katika hadithi nyingine, katika upokezi mwingine, ikaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongeza, baada ya kumaliza kusoma Ayatul Kursi, halafu unaongeza unasoma Kul huwallahu, Surat al-Ikhlas. Wallahi ni bishara, sura ambayo ni fupi, sura ambayo ina aya nne fupi fupi. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sura fupi miongoni mwa sura za Qur'ani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atakayesoma Suratul Ikhlas Qul huwallahu mara moja ni sawasawa na mtu ambaye kasoma robo ya msahafu, robo ya Qur'ani. Qur'ani ina juzuu 30. Juzuu 10 inalingana na Suratul Ikhlas moja. We Muislam ukisoma kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ni sawasawa na mtu ambaye kasoma juzuu 10. Ukisoma Suratul Ikhlas kul huwallahu mara tatu ni sawasawa na mtu ambaye kasoma Qur'ani yote. Angalia Suratul Ikhlas mara tatu, dakika moja au sekunde 15 umemaliza kusoma Suratul Ikhlas mara tatu, sawa na mtu ambaye kasoma msahafu mzima. Angalia hii furaha ndugu zangu katika imani. Angalia hii bishara aliyotueleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, jitahidi, jifundishe, uijue Ayatul Kursi. Ni aya ambayo ni adhim, ni kubwa. Hata wakati wa kulala ni dua, ni kinga ndugu zangu katika imani. Kabla ya kulala chukua udhu, umemaliza kuchukua udhu, panda kitandani, kabla ya kulala soma Ayatul Kursi. Ni moja miongoni mwa dua. Mwenyezi Mungu anakuhifadhi mpaka kesho. Nani mchawi atakuja kukuangia? Wako wapi wenye kusoma Ayatul Kursi wakati wa kulala ndugu zangu katika imani? Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, wakati wa kulala kwetu tusiachi kusoma Ayatul Kursi, na vile vile baada ya kila sala ya faradhi usiachi kusoma Ayatul Kursi. Mwenyezi Mungu atudumishe tukiwa tunasoma Ayatul Kursi. Mwenyezi Mungu atufishe aliokuwa ni Waislamu. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.